Kindiki ana nafasi mwafaka ya kuunganisha watu wote wa Mlima-Kenya. Si kuunganisha ili kupigana na wale watu wengine, kuunganisha ili tuwe na ushirika hapa wenyewe kwa wenyewe, na kuunganisha watu wa Mlima-Kenya na Wakenya wengine chini ya uongozi wa William Ruto. Na mimi niliambia watu, mimi nilikuwa kwa baba, naye baba akahama na akahama na nyumba yake akaenda kwa serikali kuunda serikali ya upana, hii broad based government. Kwa hivyo mimi niko kwa hiyo serikali, na mimi kwanza nilikuwa nimepata shida kidogo. Watu wako huko ndani, tunajaribu kuingia, tunaambiwa sisi sio shareholders, tusiingie kwa hiyo serikali. Mimi wakati wa mwisho niliingia Karen, makao makuu ya naibu wa rais, ni wakati William Ruto alikuwa naibu wa rais. Huo wakati mwingine sisi tunafungiwa ati sisi sio wanahisa. Mimi naotaka namuomba naibu wa rais Profesa Kindiki afungue milango ya ofisi ya naibu wa rais, iwe ni ofisi ya Wakenya, isiyo ni ofisi ya watu wa Mount Kenya, isiyo ni ofisi ya watu ambao walipiga kula kutoka upande ule, isiwe ni ofisi ya wachache. Na tunataka hiyo hadithi ya wanahisa iishe katika taifa la Kenya, ili tuanze kuonekana sisi wakaaji wa Mount Kenya kama Wakenya wengine. Na mimi namuomba wakaaji wote wa Mount Kenya, mambo ya Gachagua iishie hapo, tusianze kufuata hiyo story kuendelezwa. Msimamo umetoka kutoka kwa bunge na naibu wa rais mpya amekalia kiti. Kwa hivyo tusianze kusukuma vita zaidi kwa Gachagua tena. Sasa tufungue ukurasa mpya kama watu wa Mount Kenya, na pia nimuulize Gachagua afanye na sisi, afanye na Kindiki, na sisi tufanye na Kindiki. Na mimi nimetangaza kwa mara ya pili sasa. Sasa mimi nataka kuwa katikati ya hii serikali.